Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha Mishwari. Mimi naitwa Rajab Msami. Katika kipindi chetu cha Mishwari ni ada huwa tunakuwa na mgeni ambaye tunakuwa naye kwenye gari kama hivi ambavyo unatuona kwa ajili ya kufanya naye mizunguko kwenye gari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huku tukiwa tunafanya mazungumzo ambayo tunaamini kwa namna moja au nyingine yatakunufaisha wewe unayetutazama. Katika mizunguko hiyo leo tuko naye kwa mara nyingine tena Sheikh wetu Sheikh Ahmad Kandauma ambaye tuliwahi kubahatika kuwa naye katika vipindi vya nyuma vya Mishwari, na kwa kumbukumbu zangu tulizungumza kuhusiana na swala zima la vimada. Leo tumebahatika kuwa naye kwa mara nyingine tena, ikiwa ni wasaa mwingine tuko naye, atatueleza nini tutakwenda kuzungumza naye katika safari yetu ya leo, katika mzunguko wetu huu wa leo ambao tutaanza kuufanya. Sheikh, nikukaribishe uweze kuwasalimia watazamaji, lakini pia uweze kutueleza kuwa tutazungumza nini katika mizunguko yetu ya leo ambayo tunakwenda kuianza hivi sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mkiwa nami mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma, mwenyekiti wa Irshad Foundation, lakini pia ni mhadhiri kijana. Walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi na nyie leo nataka tuweze kupata faida, faida ambayo ya kila yule ambaye anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ajikague baada ya Ramadhani yupoje. Kila anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ajikague baada ya Ramadhani yukoje.
Na ajikague baada ya kupita Ramadhani yukoje?
Baada ya kupita Ramadhani yukoje? Yukoje kwa sampuli gani?
Na
Maana yake itahitajika ufunguzi hapo. Mtu mwenyewe ajikague kwa maana maisha yake yapoje, maisha yako kwa maana katika uchumi wako upoje.
ndio
Kwa sababu moja ya faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutengeneza balansi ya uchumi. Inawezekana hili watu wengi bado hawajalipata, hawajalizingatia.
Hawajalizingatia.
Moja ya faida ya Ramadhani sio faida ya uchamungu tu, bali ni kukutengenezea balansi ya uchumi wako.
Na
Maana yake uchumi wako unakuwa katika sampuli gani?
ndio.
Uchumi kama uchumi, vile ambavyo ulivyo uchumi kwa Waislamu ni jambo kubwa sana ambalo lina tija kubwa sana, na watu wanatakiwa walijue ili waweze kufanikiwa nalo. Yani Ramadhani, kufunga kwako zile siku 29 au siku 30, maana yake zinakutengeneza wewe uchumi wako una maintain kwa kiasi kikubwa sana.
Na
Kwa nini? Yani mlo mmoja au milo miwili, maana yake kama ulikuwa unakula milo mitatu au unakula milo minne kwa siku, maana yake inafikia wakati wewe utakuja kula mlo mmoja au milo miwili tu.
na na
Maana yake ni hatua moja kubwa sana katika hatua kubwa sana ya kimafanikio ya kiuchumi. Yani umejenga balance ambayo kama utakuwa mzuri katika kufikiria na mzuri katika kuona, ndo hapa utakaponitambua mimi katika hili. Ile siku kuu ya Idi ile, maana yake ndo tunakuja kutumia vile ambavyo tulivibalance katika uchumi wetu.
ndio
Umeliona hilo kwenye siku kuu ya Idi?
kwenye sikukuu ya Eid.
Maana yake ulichokibalance, maana yake ndo utajua kabisa kuna kama nilikuwa natumia shilingi 30,000 au shilingi 20,000 au shilingi 10,000 katika familia yangu, maana yake kuna sehemu nitabalance. Kile ninachobalance ndani ya siku kuu ya Idi, watu wangu wanatakiwa wafurahi kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia watoto wangu watahitajika wapendeze katika siku kuu ya Idi ili waweze kufurahi. Maana yake umeweza kubalance uchumi wako mpaka siku kuu ya Idi ukawa umefurahi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo yoyote ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na yupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, anatakiwa ajikague katika mabadiliko yake ya kwanza ya uchumi wake.
Na
Uchumi wake upo katika sampuli gani? Upo katika kuinuka au upo katika kuluzi? Na lingine ambao lenye kheri, yoyote ambaye mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani anapata baraka ifuatayo.
na
Baraka yenyewe kile anachokipata, maana yake ile riziki yake au ule uchumi anaoutafuta, maana yake unakuwa wenye kubarikiwa. Yani baraka yenyewe inakuwa maradufu, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani si mwezi wa kheri, ni mwezi wa baraka nyingi.
ndio kabisa,
Maana yake hata kile unachokipata katika riziki yako kinakuwa ni chenye kubarikiwa,
kinakuwa kina baraka ndani yake.
kina baraka kubwa sana, kwa sababu uchumi wenyewe unaupata katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani.
Maanake yani uchumi wako wallahi utajikuta umekuwa kwa kiasi kikubwa sana, pasina kufanya nini? Pasina kupungua. Ukipata thawabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi na uchumi wako pia unazidi kuwa maradufu. Ukijiona ya kuwa uchumi wako umezorota katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana yake tambua ya kuwa na funga yako pia itakuwa imezorota.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa sawa.
Ewa,
Hilo ni katika nukta ya uchumi.
uchumi kwa yule ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale mabadiliko ambayo ameyapata, mabadiliko ya kwanza ni mabadiliko ya kiuchumi.
Ndio.
Maana yake uchumi wako utakapouona, ala, kumbe uchumi wangu wallahi umefika katika hali hii, mimi nimefanikiwa na funga yangu kweli, nimefunga vile ambavyo inastahiki. Kwa nini nimeligusia hilo katika kutilia nyama hapo kwingine?
Ndio.
Kwenye Ramadhani au kabla ya Ramadhani, watu wengi ndio hupandisha vitu. Wafanyabiashara hupandisha bidhaa kwa lengo wanataka apige dabu, apige mara mbili.
Ndio. Naam.
Ule muogo 1000, muogo utauzwa shilingi 3000. Umeona shida yenyewe hiyo?
Ndio.
Maana yake huyu sasa inafikia wakati mpaka zile baraka zenyewe anazikosa. Maana yake anafunga Ramadhani, lakini baraka ya kheri anazikosa.
Baraka za Ramadhani.
Lakini pia chumo lake anahisi ya kuwa kaongeza, lakini kumbe chumo lake analipunguza kwa sababu anachukua haki za watu, na tumekatazwa kuchukua haki za watu wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuhurumiana, ni watu kufunguliana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri.
Haki za watu. Naam.
Tuje katika nukta ya pili.
Naam.
Nukta ya pili, kwa maana mtu kujiona ya kuwa amebadilika ni kubadilika katika mfumo wa siha, mfumo wa afya, health. Afya yako ipoje? Umefunga Ramadhani,
Unatakiwa vyote hivyo, unatakiwa ujitathmini wewe mwenyewe.
ujitathmini wewe mwenyewe mabadiliko yako mwenyewe, zile changing zako, yani wewe unatakiwa ujione, kumbe nimebadilika katika hatua ya kiuchumi, ndo hatua ya kwanza.
Naam.
Lakini pia hatua ya pili ni hatua ya health, kwa maana afya yako, siha yako ipoje baada ya Ramadhani.
Ndio. Baada ya Ramadhani.
Imepokelewa mmoja katika mtu ambaye ni ushahidi uliokuwa sahihi kabisa, mmoja katika wazungu.
Ndio.
Huyu bwana yeye alipatwa na maradhi.
Naam.
Maradhi yenyewe ni maradhi ya kisukari.
Ndio.
Ilimpelekea huyu bwana mtihani wake ulikuwa mzito sana, lakini ikafikia wakati akakutana na daktari.
Ndio.
Daktari akamweleza kile ambacho daktari kama kwa utaalamu wake akampa ushauri, lakini ule bwana akaja kumwambia ya kuwa mimi daktari, muda sio mrefu nitaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unanishauri vipi kuhusiana na dawa zangu?
Ndio. Naam.
Daktari akamwambia endelea kutumia dawa, dawa usiache, endelea kutumia dawa.
Dawa usiache.
Lakini ule bwana akamwambia mimi pia nitakuwa natumia dawa, lakini pia nitakuwa na nini? Nitakuwa nafunga na ibada yangu ya saumu.
Naendelea na ibada yangu ya swala.
Daktari yule kwa kuwa hakuwa upande wetu, alihisi ya kuwa huyu bwana atakuwa anapata sana tabu, atajitia dhiki kubwa.
Atajitia dhiki.
Yule bwana akaambia mimi nitafunga hivyo hivyo kwa sababu ni jambo kubwa katika mambo makubwa na hii ni ibada kwangu.
Naam.
Basi Ramadhani ilipofika, ule mgonjwa akatia nia thabiti, nia ya dhati kabisa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'mal binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika kila jambo linahitaji nia.
Sallallahu alaihi wasallam. Bini.
Huyu bwana makusudio yake alikuwa ni kufunga kwa haki ya Allah tabaraka wa taala, kwa haki na yakini ya kweli. Yule bwana akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaenda kufanya vipimo. Siku anakwenda kufanya vipimo, yule daktari alistaajabu na kumwambia, mbona umekaa katika normal condition ambayo watu wote wanatakiwa wakae katika hali hiyo? Na shangaa, yani sukari yako imerudi katika hali ambayo mimi mwenyewe najistaajabia. We daktari, naona vipimo vyangu mpaka nimekurudia kupima mara mbili mara tatu kuhakiki ndio kweli jinsi ulivyokuwa umeimarika katika swala zima la sukari yako, yani uko sawa sawa, unaweza kula chochote na unaweza ukaishi kwa hali yoyote.
Jinsi ulivyoimarika katika swala.
Akamuuliza ni lipi? Akamwambia, unakumbuka nilikwambia mimi nafunga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimefunga.
Naam.
Yule daktari akamwambia, hebu nieleze funga yenu ipoje? Akamwambia ni kuanzia asubuhi ambayo linapochomoza jua mpaka wakati wa saa 12 au wakati wa jioni jua linapozama, ndio wakati wote wa kufunga. Akaambia ndio wakati, akaambia ndio wakati. Akamwambia basi kwa hilo wewe umeweza kufanikiwa.
Mtu huyu ameweza kufanikiwa katika sala zima la nini? La kufunga. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sumu tasihu, fungeni ili mpate afya, kwa sababu funga miongoni katika mafanikio yake ya kukubadilisha ni kukupa afya.
Sawa sawa, Sheikh Kandauma, hatuko mbali sana na kufika ukomo wa safari yetu.
Naam.
Nukta nyingine ya mwisho ambayo mtu anatakiwa ajitathmini nayo baada ya Ramadhani ni ipi?
Nukta nyingine ambayo ndiyo kubwa na ndiyo niliyokuwa nikiitaka na kuikusudia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada.
Na
Watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanasali kwa kiasi kikubwa, tena watu wanasali swala tano.
na
Kama tunaswali swala tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mmoja, tunashindwaje kuswali kila siku swala tano?
ndio.
Hili ndo swali langu, isije ikawa tukaingia katika mkumbo ambao sio mzuri wa kuonekana ya kuwa sisi tunaabudia Ramadhani, ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo kila siku.
Yupo.
Na Allah Tabaraka wa Ta'ala anatuambia aqimis sala, tusimamishe swala, tena swala tano. Ikiwa kama utakuwa unaswali kwenye kila Ramadhani na ukaacha kusali kila siku, maana yake utakuwa wewe bado hujatambua ya kuwa la'allakum tattaqun, kuja kuwa mcha Mungu, kwa sababu mcha Mungu wa kweli ni ule ambaye mwenye kuswali swala tano.
Na
Na lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani, na ndio anatuambia dhalika alkitabu la raiba fi, lakini hudan lilmuttaqin. Qur'ani imekuja kuwaongoza wacha Mungu, na wacha Mungu wa kweli wanapatikaniwa katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wacha Mungu wa kweli ni wale ambao wenye kuswali swala tano tena kwa wakati wake. Mwenye kuswali swala tano na akafunga vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amechukua dhamana ya kumpa pepo.
sallallahu alaihi wasallam.
Unaachaje kupata pepo?
Unaachaje kupata pepo?
Naam.
Sheikh Kandauma, kwa kumalizia,
Naam.
umeongea mambo matatu ya msingi sana ambayo mtu yoyote au Muislamu yoyote ambaye anaudiriki mwezi huu wa Ramadhani ambao tuko nao anatakiwa ajitathmini.
Ndio. Naam.
Ajitathmini kadri mwezi unavyokwenda kuelekea ukomo wa mwezi, ajitathmini haya mambo matatu.
Ndio. Ndio.
Kwanza, itazame, tulizungumza uchumi wake, kwa sababu miongoni mwa malengo ya Ramadhani pamoja na mtu anatakiwa uchumi wake uimarike.
Naam. Ndio.
Jambo la pili ukasema siha, afya yake, hajiangalie afya yake imeimarika kwa kiasi gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jambo la tatu umelizungumza hili, ibada zake, aangalie, je, kadri anavyoielekea Ramadhani, baada ya Ramadhani mazingira ya kiibada alizokuwa akijipinda nazo ndani ya Ramadhani zitaendelea kuwa hivyo.
Ndio. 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 Ndio.
Haya yamekuwa ni mambo ambayo tunaelezwa sana katika Ramadhani zote, na Ramadhani tunazidiriki, zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka.
Ndio. Ndio.
Bado watu wamekuwa wakirejelea mambo yale yale. Kwa kufunga, kwa kuhitimisha, kwa sababu muda wetu sio rafiki, ni kuombe shekhe utoe nasaha kwa ujumla wa swala hili, kwa sababu zimekuwa zikipita Ramadhani nyingi, tunazidiriki zinaondoka, zimepita tunazidiriki zinaondoka, lakini bado watu baada ya Ramadhani wanarudi katika tabia zao ambazo walijizuia nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakajipinda kwa kufanya ibada.
Ndio. Ndio.
Ramadhani ikiisha, bado watu wamekuwa na ada ya kurejea katika tabia zao. Kwa hiyo nikupe fursa Sheikh uweze kutoa nasaha kwa ujumla wake kwa vijana na Waislamu wote kwa ujumla.
Mimi nasaha yangu ya kumalizia malizia ni maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anatuambia man dana nafsahu wa amila ma baada, yule ambaye ameitambua nafsi yake na kuijua alafu akatenda baada ya hapo. Maana yake tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani ambayo walillahi alhamdu tumetoka katika hatua moja tumeenda katika hatua nyingine.
Naam.
Ni hatua ya kuwa mcha Mungu, na ucha Mungu wa kweli ni maisha baada ya Ramadhani.
Naam.
Kubadilika kwako wewe Muislamu, maana yake ni baada ya Ramadhani ndo tukuone umebadilika. Tukuone umebadilika katika vile vitu vyetu vitatu. Tuone umebadilika katika mfumo wa uchumi, umebadilika katika mfumo wa afya, lakini pia umebadilika katika mfumo wa utendaji ibada zako.
Naam.
Kwani ndugu yangu, kuswali inahitajika tuswali kila siku, tena swala tano kwa wakati wake, sio tuswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. La asha wakalla, hatutambui na hatujui ya kuwa Ramadhani Itatudiriki miaka mingine, kwa sababu Ramadhani ina utaratibu wa kurudi. Mimi na wewe hatuna utaratibu wa kurudi. Jenga kabla haujajengewa, tubna kabla an tubna, ya laita tubna baada an tubna. Jenga leo ndugu yangu, kwa sababu umepata nafasi ya leo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hujui je, Ramadhani nyingine itakudiriki? Kwa sababu wengi katika wenzetu nao pia walitamani, lakini leo wako katika turabu, wapo katika mchanga, wapo katika makaburi. Mimi naye tumepata fursa, tusiichezee. Mtaalamu katika wataalamu wa kweli ni yule ambaye anapopata nafasi ulenga vizuri na kupata ushindi. Mjinga ni yule ambaye analenga vibaya na kupata kufungwa katika kile ambacho alichokilenga.
Shukran sana Sheikh Ahmad Kandauma kwa nasaha hizo, na bila shaka mtazamaji umeweza kusikia nasaha hizo kutoka kwa Sheikh Kandauma ya kuwa Ramadhani inakuja, inaondoka na kurudi, inaondoka na kurudi, lakini mimi na wewe hatujui kama tutakuwa tuna hiyo fursa ya kurejea tena au kuwa hai pindi Ramadhani itakaporejea.
Asante sana.
Hayo ndio mambo ya msingi sana ya kuweza kuyafanyia kazi na ya kuyatathmini kila tunapodiriki mwezi wa Ramadhani, ya kuwa pengine Ramadhani hiyo inaweza isiwe Ramadhani, yani inaweza ikawa ndio Ramadhani yako ya mwisho na unaweza usiidiriki Ramadhani nyingine, au pengine hata hiyo uliyoidiriki inaweza usiimalize, uhai wako ukakatika bila kuimaliza Ramadhani ambayo tumeidiriki.
Ndio kabisa
Baada ya kusema hayo, sisi hatuna la ziada, safari yetu inafikia ukomo hapa, na kwa hiyo
kabisa. Inakomea hapo mbele hapo, kuliani hapo au kushoto
hatuna la ziada.
hapa.
Nikusihi tu mtazamaji uweze kuendelea kufanyia kazi haya ambayo tumekuwa tukiyapata kupitia nasaha mbalimbali za mashekhe ambao tunawaalika katika kipindi chetu hichi cha Mishwari.
Ndio.
Sheikh Kandauma, Allah akulipe kila la kheri bana, tunakushukuru sana.
Amin.
Mtazamaji, hatuna la ziada. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa naye Sheikh Ahmad Kandauma katika Mishwari ya leo. Nikutakia utazamaji mwema mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV, na nikuage kwa kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
These months of peace, these months of freedom, these months the people feeling alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do us no wrong. Allahumma